Amani kutoka mbinguni, na kwa hayo atakulisha radhi.
Ya mapokezi tuendelee kupokea wananchi na viongozi mbalimbali.
Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu, waheshimiwa majaji wenzangu, waheshimiwa viongozi mbalimbali ambao mmejumuika katika msiba huu na ndugu waombolezaji wote. Mheshimiwa Jaji Mkuu, juzi tulipopata taarifa ya huu msiba, sisi wote katika ngazi mbalimbali za mahakama tulipatwa na huzuni. Tulihuzunika kwa kuondokewa na mama yetu, lakini tunafahamu kwamba wewe Mheshimiwa Jaji Mkuu, familia pamoja na ndugu mlipata huzuni kubwa zaidi kwa kuondokewa na mama yenu mpenzi. Sasa tunaelewa kwamba tunapoondokewa na wapenzi wetu tunakuwa na huzuni kubwa, lakini tunaomba tukupe faraja wewe pamoja na familia na ndugu wengine.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mkuu, majaji wote rufaa hapa makuu mahakimu, waombolezaji wote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Katiba na Sheria ambayo taasisi ya mahakama ni sehemu yake imepokea kwa huzuni kubwa taarifa ya kifo cha mama wa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma. Tumeguswa wote, tumefiwa wote. Na kwa msingi huo waziri wangu ambaye alikuwa kidogo mbali na eneo alilokuwekwa hakukuwa hata na uwezekano wa kupata ndege, ili lazima nitume mimi angalau ambaye nilikuwa njiani kuja mkoani Mara kushiriki kwa niaba ya wizara. Kwa hiyo awali ya yote tunaungana na waombolezaji wote kutoa pole kwa Jaji Mkuu, familia nzima ya mahakama, lakini na wanafamilia na wananchi wa hapa Tarime. Lakini kwa muktadha wa maneno aliyozungumza shehe wa mkoa, tuwape pole Waislamu wote wa mkoa wa Mara na shehe mkuu, kwa sababu aliondoka kumbe alikuwa mdau muhimu katika uendelezaji wa dini ya Kiislamu katika wilaya ya Tarime na kwa hiyo katika mkoa wa Mara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya salamu hizo za pole, kazi niliyopewa ni kukualika wewe uje uzungumze, kutoa salamu za serikali mbele.
Waislamu eneo hili, wilaya hii, lakini pia hata ngazi ya mkoa, nanyi pia niwape pole yenu. Natambua pia uwepo wa waheshimiwa wabunge wa wilaya hii ya Tarime ili wa mahakama, yeye kama jaji mkuu wa Tanzania, kwa ni mwanafamilia katika uongozi wa nchi. Uwepo wangu ilikuwa lazima niwepo hapa kwa sababu Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Mahakama Tanzania hawezi kupata tatizo alafu sisi tukakaa mbali. Na ndio kwa sababu leo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kanituma kuja mbele yake, mbele ya watoto wa marehemu, wanafamilia na wanamkoa wa Mara wote na yeyote anayeguswa kuja kutoa pole hizi. Taarifa ya msiba huu itushtua sote, kwa sababu hata mazingira ya msiba huu na ambaye alikuwa anaendelea na kazi zake, bali alianguka tu, tukadhani jambo dogo. Basi Mwenyezi Mungu kaongoza huko mpaka wamemchukua. Viongozi wa dini wanayo maelezo mazuri sana panapotokea misiba kama hii, na huwa wanatukumbusha kwamba sote tuko kwenye njia hiyo hiyo, kila mmoja ataondoka kwa namna yake. Na kwa hiyo wana Tarime, wana mkoa wa Mara, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania na watoto wote wa marehemu, ndugu na jamaa, Marehemu wetu kwa historia yake ya weledi katika mazingira ya kuishi kwake na jamii inayomzunguka hapa, katika kipindi chake cha uhai wake ametuachia mambo mengi. Aidha, alikuwa kiongozi na muhimili wa familia,
Achia tu. Asante.
ametoa usia wa kutosha, ameweza pia kuifanya jamii hii kuwa pamoja na kutoa miongozo mbalimbali ikiwemo na jamii ya Waislamu. Na kwa hiyo sisi tuliobaki leo tuna jukumu kubwa kabisa, tena si moja. La kwanza, tumwombee kila mmoja kwa dini yake, kila mmoja kwa imani yake. Tumwombee Mwenyezi Mungu aweze kuiweka roho yake mahala pema peponi. Amina. Jukumu la pili, kama nilivyoeleza, kwa katika kipindi chake cha uhai wake amekuwa akitoa nasaha. Jukumu letu katika hili ni kuyaenzi yale yote ambayo ametuachia, yaliyo mema, ili hii ndio itakuwa njia ya kuendelea kumheshimisha huko kwenye nyumba yake ya milele. Kile tatu, majirani wa familia hii, nyie ndio wafariji nambari moja. Familia hii leo imepata msiba mkubwa, ni wetu sote, lakini wanafamilia ndio wameondokewa na mama, bibi. Tunalo jukumu la kuja kukaa pamoja na familia hii, kuwatia faraja, kujiridhisha kuwa wakati wote wako watulivu, hasa katika kipindi hiki cha msiba huu mzito. Na kwa hiyo, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, watoto wa marehemu popote mlipo, niwasihi kama nilivyoisihi jamii inayowazunguka kuja kuwatia faraja, lakini kwenu nyie kipindi hiki kinahitaji utulivu wa hali ya juu. Endeleeni kushikamana kama mlivyokuwa awali. Na jamii zetu za Kiafrika, panapotokea tukio kama hili hapakosi migogoro, lakini hapa sitarajii. Ni watu ambao historia inaonyesha mmekaa pamoja miaka yote hii ukiwa na mama yetu, mmetoa ushirikiano ndani ya familia, lakini pia hata nje ya familia. Kwa nina imani hakutakuwa na migogoro hapa. Sisi jukumu letu kuendelea kumtia moyo Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania kutekeleza majukumu yake kila siku. Mheshimiwa majaji wa mahakama wa ngazi zote, hilo ndio jukumu letu, kumtia moyo kiongozi wetu mkuu wa muhimili. Na naamini pia hata Mheshimiwa Spika kama angekuwa yuko nchini angekuwa hapa na angesema haya haya hivyo hali ya hapa. Na wale ambao hatujawahi kukaa pamoja akiwa na familia, mjue kwamba sisi ni familia moja ya Mheshimiwa Jaji Mkuu. Tunapokuwa familia moja na Mheshimiwa Jaji Mkuu, maana yake pamoja na nyie. Kwa hiyo na imani kwamba tupo, kukitokea lolote msisite kutuhabarisha kwa mema na hata yale ambayo Shehe Mkuu amesema ni msiba. Amesema kila jambo lolote la kutia huzuni ni msiba. Kwa hiyo na nyie msisite kutujulisha kwa hayo yatakayotia huzuni. Yapo ambayo tuna uwezo nayo, basi tutashirikiana. Yale ambayo yatatuzidi uwezo, inshallah Mwenyezi Mungu atatuongoza. Shehe Mkuu alipokuja hapa karusha jiwe angani. Sasa ukisimama likugusa basi linakukuta. Niliposimama tu nikaona linanigusa. Shehe Mkuu kwa hekima na weledi kabisa ameeleza namna dini ya Kiislamu ilivyo na waumini walioshikamana pamoja. Na wameendelea kuitumia nyumba ya dini kwa maana ya msikiti huu na misikiti mingine Ni maeneo ya kutolea maneno yanaongoza jamii yetu katika kuishi pamoja. Shehe wa mkoa ameeleza mama yetu ndio alikuwa kiongozi mwanzilishi wa msikiti ulioko jirani ambao umetumika kwa miaka mingi, sasa umekuwa mdogo kulingana na idadi ya watu. Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Jaji Mkuu hapa ameniambia kwamba msikiti huo sasa hivi Waislamu ni wengi, mahitaji ni makubwa. Kwa mpango kazi alioacha mama mzazi, ananiambia ni mpango kazi ambao unaungwa mkono na Waislamu wote, lakini yeyote yule anayeguswa kwamba sasa mmepanga kuandaa msikiti mwingine mkubwa. Mheshimiwa Sheikh Alhaji anasema waziri mkuu ukija hapa sema. Sasa nataka niseme nini wakati mimi ndio mjaji nimekuja leo leo? Lakini najua anacholitaka. Tuunganishe nguvu ya pamoja tuujenge msikiti mpya. Kwa kauli hiyo sitaki niseme naanzisha harambee leo kwamba kila mmoja awajibike, lakini nitakuachia wewe uendeshe utaratibu, mimi nitakuwa sehemu ya wachangiaji na tutaweka milioni 10 ya kuanzia. Sina uhakika kama Sheikh Mkuu ameridhika, maanake amesema anataka kujenga msikiti wa ghorofa. Msikiti wa ghorofa una gharama kubwa, lakini naamini kwa idadi hii na wale ambao leo hawakupata nafasi kuja hapa, alafu jaji mkuu wa Tanzania yuko hapa, hakutaharibika neno. Wabunge, Mheshimiwa Mwaitara yuko hapa, hakuharibiki neno. Tena nimepepesa macho hapa, nimemwona mpaka mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu ana historia mzuri, hata acha kusema neno, si leo, lakini kuna siku atasema. Wewe Sheikh Mkuu, siku utakuwa wakusanya kusanya au usiwaache waje waseme maneno.